Naam.
Leo tuna sababu tunataka tuende katika ulimwengu wetu tuliokuwa nao. Leo tunaona jamii ikiwa au ulimwengu unadai haki za binadamu na makundi ya watu wanajitokeza kudai haki ya kuweza kuoana wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake.
Naam.
Sasa hili sijui katika mfumo kama huu, ukiwa wewe kama ndo Muislamu na ambao na watu wanakusikiliza leo hii, baadhi ya watoto wao wanadai haki ya kuweza kupata uhaki wa kuoana kati ya wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Katika je, Uislamu unaweza kuwazingatia hawa akidani kwa sababu mmoja anabadilika kuwa ni kwa mke na mwingine anakuwa ni mwanaume au inakuwaje?
Wallahi ndugu yangu mtangazaji Bana Haji Kanduru, huu ni msiba na ni mtihani mkubwa sana. Na mimi niwaombe tu mashekhe, kila ambaye yupo kwenye nafasi fulani na ana uwezo wa kulizungumzia hili, alizungumzie kwa mapana na kulikemea katika swala hili. Sisi hatuwezi tukasema kwamba hii ni ndoa kati ya mwanamke na mwanamke au mwanaume na mwanaume. Hizi hatuwezi kusema kuwa ni ndoa, bali ni katika masala ambayo yanasababisha laana. Tunaona Allah tabaraka wa taala alivyoelezea katika Qur'ani kuhusiana na maswala mazima ya kaumu Lut, walikuwa wakiingiliana wanaume kwa wanaume. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ni hatari kubwa sana. Kwa hivyo katika miongoni mwa vyombo vya habari ilikuwa nikiangalia pale Tanzania, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda analipigania sana hili.
Naam. Naam.
Wallahi tunasema kwamba mimi nampongeza katika jambo hili, katika hili, na alipiganie hasa kwa sababu yeye ana mamlaka. Ana mamlaka, anaweza akalisimamia na kama halikwisha lote basi kiasi kikubwa linaweza likapungua, kwa sababu haya mambo ni asiri. Lakini sasa imekuwa ulimwengu wanataka maendeleo, maendeleo yenyewe ni hayo. Kwa hivyo tunasikitika na kiukweli kwamba hakuna ndoa ya mwanaume na mwanaume au mwanamke kwa mwanamke. Ndoa ni kati ya mwanaume na mwanamke. Hii ndio tunasema ni ndoa.
Umenigusa katika serikali ya Tanzania na naomba turudi kidogo hapo, kwa sababu ikiwa ni serikali imetolewa katika sakata hilo zima ambalo limekuwa ni gumzo katika nchi ya Tanzania, baadhi wakisema wanawabana kuwanyima uhuru wao na baadhi wakiongea maneno mbalimbali, wengine wakimpongeza kama wewe leo unapongeza.
Naam.
Sasa Uislamu mnasema kwamba ni dini ya uhuru, kwamba mtu ni yupo huru.
Naam.
Hawa mabwana wanadai haki yao ya uhuru wa kibinadamu, haki za binadamu. Sasa ikiwa wanadai haki zao za binadamu, mheshimiwa anakuja na wabana katika haki za binadamu. Hivi huoni kama huyu mheshimiwa yupo anakosea katika swala kama hili, au kama Muislamu nazungumziaje hili? Kwa dini ya Kiislamu nasema ni dini ya uhuru.
Kiukweli uhuru lazima kila kitu kinakuwa na mipaka yake. Na ndiyo maana Uislamu ukaharamisha katika mambo fulani. Sawa, ni huru, lakini Allah tabaraka wa taala ameweka utaratibu. Sasa ikiwa watu hawataki kufuata utaratibu ambao Allah amewapangia, basi kitakachowakuta ni madhara. Kwa hivyo mimi ni wanasihi tu kwamba huu sio kudai haki. Hizi sio haki. Huu ni naweza nikasema sijui ni ujahili au sijui ni kitu gani. Kwa hivyo uhuru lazima uendane na mipaka na utu na maadili. Sasa kama ikiwa kwa mfano, ndugu mtangazaji, mimi nakupa mfano mmoja tu.
Naam.
Kwa mfano, angalia ng'ombe. Ng'ombe ni wanyama na wadudu wengine. Hawa wametofautishwa na mwanadamu. Mwanadamu Allah tabaraka wa taala amemtofautisha na mnyama kwa kumpa akili. Wanyama wamepewa matamanio, lakini huwezi kuta ng'ombe akamfukuza dume mwenzake aweze kukidhi haja matamanio yake.
Allahu akbar.
Huyu ni ng'ombe.
Naam.
Jogoo halikadhalika, huwezi kumkuta amfukuza jogoo mwenzake aweze kukidhi matamanio yake, huwezi kukuta.
Sasa mwanadamu aliyepewa akili akapewa uwezo wa kuweza kuitawala dunia na vilivyomo, Mungu kampa ushujaa nani huo. Sasa inakuwaje leo hii wewe kile ambacho Allah amekuumbia unasema hiki sina haja nacho, halafu tafute kitu kingine hicho? Hii itakuwa ni udhalilifu wa hali ya juu sana. Naam.
Nakushukuru sana kwa majibu yako yaliyokuwa mazuri, ambayo majibu ambayo tunatumaini mpaka watazamaji wangu wameweza kufaidika.